Na tumeona video takriban kama tatu hivi ameshuti.
Tano.
Tano.
Video tano. Mbona kazi mnayo? Huu mwaka unaisha mtafunga midomo. Atajulikana nani kuyo, nani bata ushungi. Huu mwaka. Tuendelee.
Unajulikana nani?
Kuyo na bata ushungi.
Huyo nani?
Kuyo sikuku.
Bata Shungi.
Bata ushungi umjue? Tuendelee story. Wewe toka Harmonize umjue ameshapoa? Swali langu kwanza wewe. Toka Harmonize atoke uchafuni, umeshamwona amepoa?
Labda unazungumza kupoa kwa aina gani wewe?
Kwa nini kupoa? Yaani kupoa hapa tunavyozungumzia kupoa maana yake ni kimziki, ni kibiashara mziki. Harmonize toka atoke uchafuni. Sawa bana? Na albamu yake ya kwanza ile ya nini ile?
Afro East.
Umeshamwona amepoa? Anachachuka tu kila kukicha. Leo huku, leo hichi, leo hichi, kesho hiki, kesho hiki, kesho hiki. Ndio msanii wa kwanza kila siku anamisiwa na mashabiki, wanatamani leo atoe ngoma, kesho kutwa atoe ngoma, kesho kutwa atoe ngoma, kwa sababu ni vitamin music. Watu wanakula, wananenepa, wanatoka shavu, wanaenjoy. Haya, lete mpya.
Harmonize waga nafikiria sana mashabiki. That's why anakuja na vitu vipya kila siku.
Harmonize anavyolala, anavyoamka, sawa bana, anafikiria mashabiki wake. Si ndio anempa kula? Si ndio anemfanya wewe pale? Kwa hiyo unataka mwanza nani? Posho Queen au? Babu vipi? Unataka mwanza nani? Bleach la Kikongo? Harmonize kila anavyoamka, anavyolala, anamwaza, anauwaza mziki. Anauwaza vitamin music, anawaza bongo flavor, anawaza sanaa, you know what I'm saying? Maana sijui, hawazi vitu vya kijinga jinga, na ndio maana Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza ambaye amejichagulia dunia ya kwake kimuziki. Na yuko yeye kama yeye. Ukifuata umetoboa.
Harmonize ipo katika dunia gani ya muziki?
Usipofuata eh?
Harmonize ipo katika dunia gani ya muziki?
Muziki anayoimba Harmonize ni muziki ambao anaimba hao wasanii wako wengine. Maana sijui, ila point ya msingi kuna video tano. Mziki wa Harmonize ni mziki uko tofauti kabisa na mziki wenu huo mnaojua nyinyi wa Bongo Flava. Mmesoma sijui. Harmonize tunasema labda yuko Nigeria hivi. Unaona sasa? Kumbe yuko Tanzania. Umeelewa sijui? Harmonize ndio msanii wa kwanza wa kipekee ambaye ameintroduce mziki wa Kiingereza na ukaeleweka. So Harmonize, nani kama Harmonize? Sio tulikuwa tunaimba imba tu nyimbo zao zieleweke hapa, twende Kidimbwi, tukitoka Kidimbwi twende Pweza, tukitoka Pweza twende Kigamboni, kutoka Kigamboni twende Bata, Bata Ushungi, Bata Ushungi, Bata mashallah, tunaenda sijui. Why ndugu zangu ni? Ngoma vina, nyimbo ni vina. Hebu sikiza ngoma, hebu chukua ngoma ile ya Bedroom ile.
Baby come to my bedroom.
Achana lile, achana ile mixer, chukua lenyewe beach lile. Yuko Nicole mule. Ana ushedede hivi. Hatari ndugu yangu. Mwamba kwenda ukimwona unajua kabisa hivi ni Mtanzania huyu au ni Mnigeria huyu. Hapa ametoka uchafuni hapo, anaanza game hapo, anatafuta soko hapo. Mmesoma sijui? Chukua ile albamu yote alafu chukua lile nini goma moja hivi. Gari kama imeharibika hivi, kaenda kwenye sehemu fulani hivi ya simu nini, afu yule, afu anatokea mchumba mmoja hivi. Wewe hatari ndugu yangu. Ah, wewe bana, achana na Harmonize ndugu yangu. Ile albamu peke yake tu dunia mzima ikajua kuna msanii anaitwa Harmonize kwa Tanzania, kwa sababu albamu yake ni ya kipekee, Kiingereza unaona bana?
Ile goma inaitwa Fall in Love.
Mashallah. Mashallah. Sijui jana sijui, hebu chukua ile goma, lisikilize. Kuna goma moja hivi, alafu kuna lile goma ambayo Kikwete alimwambia rudisha mara tatu, alafu uje kuchukua basha hapo kesho. Mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Wewe ile albamu peke yake tu ukisikiliza upeleke mbele, unakunywa vitamin music mpaka unashiba matikiti kudondoka. Umesoma sijui?
Unashiba?
Hayo matikiti yako kudondoka yamepita katikati hapo, wewe unaimba matikiti kudondoka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize ndio msanii ambaye ametengeneza, ni kuambia sayari yake ya muziki ni kwamba amejaribu kuimba muziki wa Kiingereza yeye kama yeye na ametoboa. Waimbe wao muziki wa Kiingereza.
Okay, umezungumzia kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amebadilisha mziki kwa kuimba lugha ya Kiingereza, si ndio?
Tofauti yeye. Na mpaka sasa hivi wasanii wengi naona jaribu jaribu kuimba japo kama haieleweki.
Nimeangalia na nimefuatilia asilimia kama 50 nyimbo za Harmonize, kuna Kiingereza na Kiswahili.
Yaani Kiingereza kingi, Kiswahili kingi. Alafu Kiingereza cha Harmonize hata mtoto darasa 7 anaelewa. Yaani sio unanielewa? Hataki ile kwenda kwenye Viingereza vyenu hivyo vya Kimarekani, anataka muziki, yaani mtu aelewe kabisa, au sio bana? Kama hichi ameongea hichi basi uelewe, yaani darasa 7, form 4, 6, chuo 8 unaelewa. You know what I'm saying? Upate shida.
Okay.
Wala uende Google mara kwa mara, ukisikiza unajua yes hapa ameunganisha hiki, ameunganisha hiki, kaondoka na mashine. Sasa mpaka uende Google saa ngapi? Umetafuna tafuna, maana yake hatuelewi sisi. Ndio maana tunaenda Google tunadambua. Amesemaje hapa? Kasemaje hapa? Msanii wenu juzi kati hapa alikuwa anajua Marekani. Grams, grams, ongea vizuri blaza, unatafuna maneno wewe Marekani ndugu yangu. Unatafuna maneno afu kisese kingi. Una Ile video nayo hapo.
Angethethe.
Anaongea vitu vya ajabu kabisa ndugu yangu. Mimi Mnyamwezi mmoja kwamba oya huyu jamani bana, mwambie anatia aibu bana. Mwambieni aende kidogo akajifunza vizuri Kiingereza. Mbona Harmonize mwenzake amepoteza muda mwingi kujifundisha Kiingereza? Sio kwa ujinga. Maana yake wewe unataka uende sometime ukashana na Unyamwezi. Nayo clip yake hapo.
Okay.
Mpaka unarudisha huyu anasemaje? Hamna kitu.
Okay, manager, hiyo ndio sababu ambayo imepelekea ikamshawishi Wizkid kuweza kuisikiliza Single Again kwa sababu Harmonize ameimba kwa Kiingereza mule.
Wewe mwandishi kidogo kama una akili. Sasa wewe kwa akili yako mziki gani unaweza ukapenya Nigeria umeimba chomeka chomoa? Lete karanga, lete sijui pale tende tunywe. Toa kitanda, maji yamemwagika na kila kitu. Wewe hivi Mnigeria anaweza kusikia nyimbo namna hiyo?
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Nigeria na akili yake anaweza kasikiza nyimbo lete karanga, lete nazi pale, lete maziwa hapa, toa kitanda, lete godoro hapa, fungua dirisha. Ushaona Mnigeria nyimbo kama hizo babu? Lazima tuambiane ukweli, mziki wetu unashindwa kwenda mbele kwa sababu matamshi yao ni ya ajabu, hayaeleweki. Mzungu akisikiza ndo la mbele la nyuma la nyuma la mbele, umenielewa? Na ndio maana mziki wetu unashindwa kwenda hata mbele. Ndio maana hata Wakenya mziki wao wanaosikiliza wa Marekani, sawa bwana, kwa sababu Kiingereza chao kinaeleweka. Umeelewa? Sijui sio Kiingereza cha kunywa, sijui sio Kiingereza cha kunywa kunywa maji, sijui cha nini nani, sijui Simba miezi miwili miezi mitatu. We hamna Kiingereza cha miezi mitatu babu.
Cha Simba.
Hamna Kiingereza cha mwezi mmoja. We babu vipi Kiingereza kozi ndugu yangu, utakao kae hata mzungu yes, mambo anatafuna ngeli. Tuache kidogo. Hata yule Ibra, unaona Ibra anaongea vizuri sasa hivi yule mtoto wa watu. Anatafuna vizuri kabisa. Anaeleweka. Hata kama hujui lakini kuna vitu unadambua dambua. Sasa sisi tunaelewaje? Hata kama tusielewe basi kuna vitu tunadambua tuelewe. Unasema sio? Mziki wetu story nyingi. Pampalila nyingi. Kazi hamna. Mziki wetu starehe nyingi, klabu vidimbwi, kubang bang nini, mandinga nini, kubishana bishana, lodi kwa masimu makali, kila simu ikitoka kutoka we, kila simu ikitoka kutoka uwe nayo. We ndugu yangu, we una hela gani? Unajua maisha yanotokea. Umesoma sio? Kwa hiyo tunavyozungumza Harmonize ni msanii namba 1 Afrika Mashariki na Kati na Afrika kabisa. Muelewe. Single Again Wizkid ameicheza, ameisikiliza, anakula kushu ujue. Unaona msee? Afipo nini? Ipo kwenye ndinga. Mwale dude lile. Bilioni 2.8 lile mwamba yuko nyuma kule. Alafu mle ndani yuko peke yake.
Ile gari gani kwa gari gani?
Kuna bodyguard, mimi sijaelewa kwa sababu hajaonyesha. Yeye ameonyesha kidali na cheni zake na mimi na mambo yetu yale. Basi hajaonyesha ile gari ni aina gani. Tungeidambua kidogo. Tungeingiza kwenye Google namba zake afu tukaangalia je yenyewe.
Sasa mara baada ya video kukawa na maneno kwamba Harmonize pamoja na Wizkid kuna collab. Nikasema nitamuuliza manager Dingano, mtu wa karibu sana Harmonize. Ukweli uko wapi?
Yeah, of course sema collab yetu kidogo itachelewa. Ipo.
Tushafanya kitu.
Collab ishafanywa tayari.
Na ina muda mrefu kumbe hiyo.
Tafadhali, sio collab ya Diamond na Wizkid toka mwaka juzi haijatoka mpaka leo. Hamna kitu mle. Wizkid kasa peleka huko. Mwenyewe sijui. Kuna goma moja hivi babu la hatari, kuna Wizkid, kuna humu ndani kuna yani kuna Wizkid sawa bana, alafu na mtoto huyo aliyemshirikisha kwenye Single Again. Ruga na Harmonize.
Ruga.
Goma la Harmonize. Soon tu tunakuja.